Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakuahidi sisi kama wana TPA tutaendelea kuunga mkono juhudi zako kama ambavyo wewe unatuunga mkono kwenye shughuli zetu za kila siku. Kwenye hilo tutakuwa bega kwa bega, na niwaambie tu wana Mtwara kwamba bandari ya Mtwara sasa ipo tayari kwa mzigo wowote. Miaka ya nyuma tulikuwa tunalalamika kwamba korosho haipiti Mtwara kwa sababu hakuna meli, hakuna makasha kontena. Lakini hivi sasa hivi tunavyoongea, tangu mwaka huu mwezi wa 4 bandari ya Mtwara imeanza kuhudumia meli za makasha au kontena, na average ni makasha 3,000 hadi 5,000 kwa mwezi. Kwa hiyo unaweza ukaona utayari wetu, na nipende kukufahamisha tu mkuu wa mkoa kwamba hata mbaazi sasa hivi zimeanza kupita bandari ya Mtwara. Kilio hiko kilikuwa cha muda mrefu sana. Kwa hiyo staffing inafanywa pale ya mbaazi. Nimeambiwa zaidi ya kontena 10 zishafanywa staffing, na kuna walioahidi kupitisha zaidi ya tani 5,000 za mbaazi kupitia bandari ya Mtwara. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani bandari yetu chini ya uongozi wako inavyochangia kwa kiasi kikubwa uchumi wa mkoa huu wa Mtwara. Sisi kama TPA tupo tayari kuhudumia korosho yote inayozalishwa mikoa ya kusini kuanzia sasa hivi, kwa sababu meli zipo, makasha yapo.
Kama alivyosema naibu mkurugenzi kwamba na wenyewe makao makuu wakanielewa na wakaamua kunipa sapoti ya hali ya juu. Juma na mkurugenzi, nawashukuru sana kwa sababu mmeweza kuelewa hitajio la msingi la taifa hili kupitia uwekezaji mkubwa wa bandari, na mimi kama mkuu wa mkoa mkasema mtanisapoti. Kupitia uwekezaji huo mkubwa uliofanywa na serikali ya awamu ya sita, maboresho yafuatayo yamefanyika. La kwanza ni bandari kuongeza uwezo katika kuhudumia shehena kama ulivyosema. Katika kipindi cha mwaka 2022 mpaka 2023 bandari ililenga kuhudumia jumla ya tani za shehena 402,000, lakini imeweza kuvuka lengo hilo kwa asilimia zaidi ya 304.92 kwa kuhudumia jumla ya tani 1,628,000. Hongereni sana. Lakini boresho la pili ambalo mmelifanya ni kuongezeka kwa wateja wapya walioanza na walioonesha nia ya kuitumia bandari ya Mtwara kwa makampuni mbalimbali kusafirisha mizigo yao kupitia bandari yetu, ikiwepo madini ya makaa ya mawe, malighafi za saruji, grafaiti, korosho, mbaazi na ufuta. Lakini tatu, mmeongeza uwezo wa kuhudumia meli zenye uwezo wa kupakia hadi tani 65,000 ukilinganisha na gati lile la mwanzo ambalo lilikuwa linapakia tani 45,000.